Album ya Alicia Keys ambayo ilitoka tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020 imekamata namba 1 katika chati hizi. Ni chati ambazo zinaitwa Top R&B Albums katika chart za Billboard, na hii album imekamata katika chati hizi katika wiki ya Oktoba 3, 2020. Kwa hiyo ni chati mpya ama nafasi mpya kabisa kwa album hii, na hii imetokana na mauzo kuwa mazuri katika wiki ya kwanza, unaona. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa album yake kuweza kuingia katika chati hizi za Top R&B Albums katika wiki hii hapa. Na Diamond Platnumz ameshare hii cover ya Billboard kuonesha kwamba hii ni album ambayo imekamata nafasi ya kwanza katika chati hizo, na akawa ameandika tu number 1 album on Billboard Top R&B Albums, na kuipromote vile vile, kusisitiza pia kwamba yupo katika track namba 4 ambayo ni Wasted Energy ambayo ameshirikishwa na Alicia Keys. Pia naona hapa amecomment kwa kuweka zile emoji za kuna kama kilavu hivi cha kuchumu hivi, kuonekana ame appreciate hii effort ambayo amefanya Diamond Platnumz. Lakini pia kupitia Insta story ameshare Alicia Keys hiyo cover na kumtag Diamond hapo chini. Na ukiangalia katika wasanii wote ambao wameshirikishwa katika album hii ya Alicia Keys, Diamond Platnumz ndio ambaye anaonekana anaipromote sana album hii. Nadhani kwa sababu ya culture iliyopo Tanzania, wasanii wa Tanzania promote sana vitu vyao. Kwa hiyo amekuwa naye bega kwa bega, ndio maana hata Swizz Beatz amekuwa akimappreciate sana kwa effort hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwake Alicia Keys, album yake hii ya 7 kuonekana kwamba ni album ambayo ina mafanikio na yenye mapokeo mazuri kabisa duniani, lakini pia kwa maana ya streams ziko vizuri kiasi ambacho ameweza kuingia katika nafasi ya kwanza kwenye album bora za R&B. Kwa upande wake Swizz Beatz ambaye ni mume wa Alicia Keys naye ameshare hiyo kuonesha kwamba album hii imekamata namba 1 na kuandika number 1 hardest R&B album out. Congrats Alicia Keys. My favorites is Wasted Energy featuring Diamond Platnumz, Jill Scott featuring Jill Scott, You Saved Me featuring Snoh Aalegra, Me Times 7 featuring Tierra Whack. The entire album is nuts. What single should be next? Kwa hiyo alichosema tu ni kwamba hii ni album ngumu, yani kwa maana ya uzito ya R&B ambayo imetoka, na amempongeza mkewe Alicia Keys na kusema kwamba nyimbo azipendazo ni pamoja na Wasted Energy ambayo ameshirikishwa Diamond, Jill Scott ambayo ni Jill Scott, huyu ni mwimbaji pia, lakini wimbo unaitwa hivyo hivyo na ameshirikishwa, na akauliza kwamba wimbo gani utoke kwa maana kama single. So watu wametaja hapa nyimbo zipendazo. Nimeona mtu kama LL Cool J kampongeza Alicia Keys akisema congratulations queen. Nimeona pia Busta Rhymes naye ameweka crown hapa kuonesha kwamba ni queen na vitu kama hivyo. Basi pongezi kwake Alicia Keys. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.